Simulizi na nini fasihi simulizi na fasihi andishi zina tofauti.
Fasihi simulizi na fasihi andishi.
Simulizi inakuwa ina raha, andishi ina ukomo, au sio?
Ndio maana
Dau umesema tumerudi Dar es Salaam, ni kweli tumerudi jiji la lawama. Lawama zimeanzia airport tu pale pale.
Lawama tena kwamba
Lawama nyingi tu kwenye misimu hivi na hivi, sio tena binadamu.
Eh.
Kwa hiyo tumerudi katika jiji la lawama, na kubwa zaidi katika dawati letu hapa tunayo mengi, lakini mojawapo ni hili ambalo limetokea siku ya Jumamosi kutoka kule Mbeya, ambapo vijana walikuwa wakifanya mazoezi ya kukimbia asubuhi.
Marathon. Ah, wana jogging wanaita eh.
Mazoezi jogging, wanaitaga jogging zile asubuhi. Sasa wakakutana na ajali.
unaanza vibaya na kocha.
Nimeisikia hiyo.
Si ndio tuanze kidogo na ukali alafu tulegee chini huko.
Mm.
Umeona, wakutana na ajali, vijana waliripotiwa walifariki watano, lakini pale pale waliripotiwa walifariki sita, lakini pale pale walifariki watano, lakini kuna mmoja ambaye alikimbizwa hospitalini naye baadaye Mungu akamuhitaji, kwa hiyo amefariki.
Na baadaye akafariki.
Mm.
Sasa tunaye polisi hapa wa mkoa wa Mbeya Bwana Wilbert Siwa analizungumzia.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 huko katika eneo la Chalangwa wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imetokea ajali majira ya saa 11:30 asubuhi ambayo imepelekea vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea katika wilaya yetu ya Chunya. Gari hilo ambalo ni basi limegonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Halo.
Inna lillahi.
Wa inna ilahi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wametangulia wenzetu.
Inaumiza. Naomba nikwambie inaumiza.
Inaumiza sana sana.
Ni ya heri, sijui ni maana hakuna heri, lakini ajali ambayo unajua kabisa kwamba watoto walikuwa kwenye mazoezi alafu inatokea kama hivyo, inaumiza sana.
Mm. Acha.
Ametoa maoni hapa kwamba watu wafuate sheria barabarani wanapofanya mazoezi, kwa sababu mara nyingi wanakuwa na wale watu ambao wanakuwa wanaongoza, wanakuwa na
Mbele, wanakuwaga
Mm.
kibendera kwamba sasa zamu yenu sasa, na unakuta labda wanaimba.
mbele na nyuma.
Kiukweli mimi nikitoa maoni yangu binafsi, hata mazoezi barabarani pia, na hasa kama watoto, walimu wasiwatoe huko.
Alafu pia kingine, utaratibu wa mavazi. Unajua kwa mfano kama miji ya huko kwa wenzetu, hali ya hewa muda ule wa asubuhi unajua unakuwa huoni mbali. Nafikiri mmeona Arusha ilivyokuwa.
Baridi. Mm.
Kwa hiyo cha msingi sana ambacho waga naona watu wa jogging wengi wanachozingatia ni kuvaa nguo zenye kuakisi, nguo zenye kung'aa sana.
Zenye kuakisi.
Kwa mfano kile kijani, vizibao ama hizi jezi pia huwa kuna zile, kama umeona kama hii gauni inang'aa sana, zile kijani fulani cha kung'aa, orange ile ya kung'aa sana, na pia wa mbele na nyuma lazima wawe na reflector na bendera.
Kama vile vizibao vile. Ah, zina rangi nyingi eh. Eh. Mm.
Alafu anakuwa yuko mbali na nyinyi hata kama mita 10 mpaka 15.
Mm.
Kwa mfano Clouds tunaofanyaga jogging hapa, huwa anakuwepo mmoja mbele hata mita kama 10 15 kutoka yule kundi na mwingine nyuma.
Ila ndio mwingine nyuma.
Lakini pia huwa kuna madereva wakaidi.
Eh,
Ndio maana mimi nasema hivi kwa wanafunzi kama hivi, kiukweli tutumie tu rough road kufanya mazoezi.
ndio.
Unakumbuka gesi wenyewe wakati tunasoma tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka?
Eh.
Si mlikuwa mnakimbia watu mnazunguka, si ndio?
Sana. Alafu sasa
Tulikuwa tutumie main road kwa kweli.
mimi nilichokuwa nataka kusema, hii ajali sio ya kwanza kwa watu wanaokimbia jogging.
Hii sio kwanza.
Sio, yani
Zinawakuta sana sana.
Sio kwanza. Na sio ndani tu, na sio ndani tu.
sana, mara nyingi. Mara nyingi sana wanapata ajali.
Lakini pia lingine la huu, unaona kama Dar es Salaam hapa, ukisema utumie service road Ama utumie vile baada ya barabara kuna zile kingo zile, alafu kuna sehemu ambapo inapita mifereji.
Mm.
Mle sasa ndo hatari kukimbia, bora barabarani.
Kwa nini?
Kwa sababu vile zile kama mifuniko ile ya kuziba ile mifereji.
Inatumbukia?
Mingine huwa inatumbukia na mingine pia haijakaa ile square.
Haina mifuniko.
Kwa hiyo inabidi unakimbia kwa hesabu sana.
Lakini Dakota bado tunarudi huko kote, wanafunzi wanafuata nini? Maana mimi siwaonagi sana wanafunzi barabarani kama tulivyo sisi watu wazima. Sasa kwa hivyo unavyozungumza ni sisi wakimbiaji wa jioni ambao tunakuwa tunawaona.
Zamani.
Hao watoto wadogo, wanafunzi wazunguke tu maeneo ya shule.
Ya shule.
Wazunguke tu maeneo, kuwapeleka kule kwenye barabara kule hapana.
Mchaka mchaka aliselema uwanjani pale, panda shuka, shughuli imeisha. Barabarani hatari.
Kama shule kuna uwanja mkubwa wazunguke hata mara 10.
Wazunguke tu, kama hakuna basi wazunguke shule, wazunguke shule.
Kwa sababu ukiwaza
Maana siku hizi navyo viwanja ni so vingi, kwa sababu unakuta shule moja imepasuka ina shule zaidi ya moja. Lakini waangalie njia nyingine za kukimbia hata kule kule ndani kwa ndani, lakini barabara kubwa
barabara kubwa inakuwa ni hatari.
imetuumiza sana.
Sawa. Juzi ni juzi na ishakuwa juzi, si ndivyo? Siku ya Jumamosi usiku pale Arusha Mount Meru, sisi tuliona Malkia wa Nguvu wakibeba tuzo tofauti tofauti, lakini kila pahala lazima kuna mmoja anakuwaga kavutia sana, si ndivyo?
Ndio.
Na sasa aliyevutia aliyekiki zaidi kutoka pale ni Bi Aisha Vitumbua.
Mmoja anakuwa amekiki.
Umeona Bi Aisha Vitumbua alikiki kweli kweli, watu wote walimfurahia, na ambaye alipata tuzo ya Inspiration Icon. Na mliona namna gani ambavyo biashara ukiamua kuitolea jicho na inaweza ikakufikisha mbali, na ile ni biashara ya ukoo, si ndivyo?
Kaachiwa na mama yake.
Kaachiwa na mama, imekwenda mpaka imefikia hatua yeye mwenyewe anapeleka mtoto kusoma Malaysia, Master Tindo, kupitia nini? Vitumbua.
Vitumbua.
Malkia wa Nguvu Bi Aisha tuko naye hapa.
Nilikuwa nataka kumuuliza kitu Gee. Ngoja tumsikize. Biashara kurithi pia, watu wanarithi biashara.
Sana.
Wanarithi eh? Kama kwenye ukoo wenu ni watu wa biashara zitafanyika tu eh?
Sana.
Ya, nakwenda hata Wahindi wanapenda kurithishana.
Yaani sana sana sana.
Kurithisha.
Wahindi tena, Wahindi ndo kabisa.
Tena baba kabla hajaondoka anamwachia mwanawe. Sio lazima afe. Unajua kurithi na mpaka mtu afe.
Ila sisi Waswahili hatupendi kurithishana biashara eh?
Lakini Wahindi yeah.
Wala turithishane majumba.
Wengine pia wanarithisha biashara sana tu. Yaani utaona baba kwenye biashara yake anataka mwanae karibu ajifunze.
Yeah.
Na kweli mtoto anaendelea naye.
Anakwenda.
Na hii ya vitumbua dahu, hata Dodoma kuna familia pale maeneo ya Majengo, ni Majengo si pale town kama vile Kariakoo yao, na wenyewe wana nyumba kubwa kabisa ambapo vinauzwa vitumbua kwa vitumbua, magunia kwa magunia yanatoka pale Dodoma.
Kwa magunia.
Tumsikize Malkia wa Nguvu Aisha.
Ni siku yangu amazing. Baada ya siku ya kuzaa mtoto wangu wa kwanza ya furaha, leo ni siku ya pili, nikiwa namaanisha ni siku ya furaha kwenye maisha yangu na sikuwahi kuitegemea. Yes. Nilisukumwa na mama yangu kwa sababu yeye ametulea kwa kupitia vitumbua. Kwa hiyo mimi niliamini kupitia mama. Alikuwa anazalisha kiasi chake kama sasa hivi tunavyozalisha, lakini sasa kipindi kile si unajua vitumbua shilingi 50, shilingi 100. Yes, kitumbua kimoja 500. Wananchi wanakuja kununua, wenye kutaka kwenye mahoteli kwa sababu ya kuuza, na wauzia bei yangu ile ile nauza, lakini wao wanaenda kuuza kwenye mahoteli. Mtu akiwa na event akihitaji vitumbua nampikia, anaenda kuweka kwenye event. Yaani kama wenye makatering manini.
Mtu anaweza kahisi labda kwamba biashara hii ya vitafunwa haiwezi kusomesha, haiwezi kujenga, haiwezi kufanya miradi mingine. Kitu gani ambacho ungependa kumwambia hasa hasa mabinti ambao wamegraduate pengine wanasubiria kupata kazi?
Naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi naiamini biashara ya vitumbua. Kwamba hata kama umesoma chochote ulichosomea, kama una ujuzi wa kitumbua tu kinaweza kukutoa na kinaweza kukufanikishia jambo lako, hata kama binadamu hawajaona umetoka kimaisha. Kama una lengo, nitafanya kitu fulani, kitakuwa lazima kiwe. Nimepitia, ndio napitia sasa hivi pia. Nawaomba watoke ndani. Mahindi tu ukichoma ukiwa na malengo barabarani unatimiza malengo yako. Mahindi ya kuchoma, hindi moja 500. Sina neno zaidi ya kuambia, sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu peke yake ndo atakayewalipa.
Sawa, mkuu wa mkoa pia amekupa zawadi pale ya milioni 5, lakini pia akapokea pokea pale nazo pia amekukabidhi. Upande wake yeye nini ambacho pia ungependa kushare na Watanzania kwa kile ambacho kimetokea?
Namwombea Mwenyezi Mungu kama vile Mwenyezi Mungu anavyomuona, aendelee kumuona, aendelee kumuona mpaka mwisho wa maisha yake, aendelee kukiona kizazi chake, aendelee kuona familia yake mpaka mwisho wa maisha yake.
Yeye ameona ametoa kidogo, ila mimi najua kwa Mwenyezi Mungu ametoa kikubwa. Kwangu mimi ametoa pakubwa, pakubwa tena sana. Sina jinsi ya kueleza.
Sawa, yote
Sijawahi kupewa na mtu na mwanaume. Yani mtu katoka from nowhere akanipa, hata mwanaume hajawahi kunipa mimi milioni 5 hivi.
leo hii kwenye jukwaa la Malkia wa Nguvu imetokea.
Nimepewa milioni 5.
Haya, dau.
Aisha Vitumbua. Ndo maarufu wake huyo.
Na umeona mheshimiwa mkuu wa mkoa bwana kiongozi namna alivyokuwa alizidiwa, wanasema alihemewa.
Ni kweli.
Alizidiwa. Akampiga milioni 5 na zingine alitoa pale pale.
Kaahidi milioni 5, katoa milioni 2.
Aliahidi milioni 5 akatoa 2 pale.
Kwa milioni
Bado tatu.
Bado tatu.
3. Baadaye. Lakini vile vile mheshimiwa si aliimba pale.
Akachana pale.
Achana.
Alichana, wamekuja wakamtunza na zile hela zote alizotuzwa.
Maokoto yote
Akampa.
Akam.
akapewa bibie. Umeona eh? Kwa hiyo wanawake ndo pale kwenye 360 sisi tulijadili leo wanawake dada zetu wa Dar es Salaam. Matumizi ya fedha hawana. Yani nidhamu ya pesa wanakuwa hawana, matumizi yao yanakuwa yako hovyo kiasi kwamba unatengeneza nyingi alafu huzioni. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nidhamu ya pesa. Bibi anasomesha mtoto Malaysia kwa vitumbua.
Hatari kabisa.
Mlikuwa mmeongelea swala la urithi wa biashara.
Mtu atauliza vitumbua hivi hivi, vitumbua hivi au na vitumbua vya vilivyo advance?
Vitumbua hivi hivi na tumekula.
Hivi hivi anauza shilingi 500.
Okay.
Tumekula vitamu sana.
Si vile tufikia master. Ni vile tu vilishindwa kusafirika, vilishindwa kupanda ndege.
Tukuvifunga tukavileta ungeonja.
Okay. Wasifanye masiara. Biashara vitumbua imekuwa very common kwa sababu watu tunakuwa tumeona bibi fulani vitumbua, chapati vitumbua ndio biashara ambazo katika vitafunio vya nini sasa hivi imekuja miogo, lakini vitumbua na chapati hivi
Vitamu. Wakina mama wamekuwa wakifanya sana.
Na mandazi sawa.
na maandazi, hizo ndio vitu vya nini sana.
Alafu pia oda, mashughuli tofauti tofauti. Unajua ukipata mji ambao una shughuli nyingi vinaondoka.
Na ukiwa ukitengeneza vitu vilivyo bora tu. Unajua kwa mfano mitaa kwetu pia kuna sehemu dada anauza vitumbua. Unaona gari zinapaki jioni ile saa 12 saa anapaki, nipe 20, nipo 10, nipo ngapi?
Wanachukua vitumbua.
Anauza. Yeye anauza 200 kitumbua kimoja.
Mimi nahama hapo, mtoke.
Mkuu wa mkoa hujamsikia?
Mkuu wa mkoa bado hatujamsikia hapo akizungumza.
Okay. Tumsikize.
Sawa.
Watu wa Clouds lazima mjue ni watu wachapakazi sana kuliko watu wanavyodhania. Ndio maana hapa umeona kina dada wapo kwenye utalii, wengine wapo kwenye mazingira, lakini nimeguswa zaidi na dada yangu Aisha kwa namna alivyopambana mpaka kusomesha watoto kwa biashara yake ya kuuza vitafunio. Naomba mumpigie makofi mengi sana. Na ukiona wewe upigi makofi ujue una wivu wa hali ya juu, kwa sababu haiwezekani dada kama yule mpambanaji ambaye hajapata sapoti ya mtu yoyote ameweza kusomesha watoto na mwingine anaenda nje ya nchi, ukaona ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo wengine lazima tujifunze na lazima tuamini chochote kinawezekana, na kwenye maisha yoyote anaweza kuwa yoyote, usije ukamdharau mtu. Kwa hiyo dadangu Aisha, mimi nikuombe hapa mbele, sijui yuko wapi dada yetu. Njoo bwana, mimi nimempenda, niwe mkweli, ni mwanamke na nusu, na huyu ni kielelezo chema cha watu wengine. Angeweza kufanya jambo baya lolote, namna alivyo mrembo, angeweza kutumia mwili wake vibaya, lakini ameamua kuwekeza kwenye kazi ambayo imempa heshima siku ya leo. Hongera sana. Na mimi nikuombe tu jambo moja, uniruhusu kwa mtoto wako mimi nitakuchangia milioni 5. Kwa nini? Kwa sababu alichokifanya huyu sio kitu cha kawaida. Narudia kusema, ujasiri aliyoubeba sio jambo la kawaida. Tukishindwa kuwatia moyo watu kama hawa, hata Mungu atatushangaa.
Habari ndio hiyo.
Umesikia eh? Unajua jitihada bwana, ukifanya jitihada hata jamii yenyewe pia inakuona.
Of course.
Yani jitihada ni lazima zifanyike, iko tu siku utakuja kuonekana. Bi Aisha kaonekana, umeona alikwenda na mawazo yake pale ya kwenda kushiriki kwenye tuzo, kaibuka mshindi.
Ni malkia wa nguvu.
Hapo hapo tena akakutana na mimlio mitano, safi kabisa.
Si haba.
Binti anaenda shule, na hii ni picha nzuri ambayo hata binti itamkaa kwenye fikra zake, naye hatolegalega katika maisha yake ya baadaye. Uongo dau?
Ni kweli kabisa. Anauza karibu vitumbua 600 kwa siku.
Biashara kubwa hiyo. Utaidharau kwa sababu inaitwa vitumbua, lakini biashara kubwa
Kabisa. Jamani, kuna mambo yamepita pita hapa mtandaoni. Muona Bi Zaylissa kapokea gari.
Afanyaje tena?
kutoka kwa Manara.
Kapokea gari bwana Master Tindwa, ambapo imeonekana tu clip zinatembea, anapewa gari mwenyewe, machozi yamemtoka, mambo ni mengi kweli kweli, waja wametia maneno yao kiasi kwamba kuna jamaa alisema kwamba Manara uko wapi?
Kapewa na nani sasa?
Si ulimnyang'anya gari kapata sasa yake mwenyewe.
Kwani alinyang'anywa gari na Manara kumbe?
Sijui au mimi comment za waja.
Maana mie
Kile gari ilikupita hiyo.
Umeona?
ilinipita kama alinyang'anywa gari.
Umeona bwana. Lakini sasa lingine wananzengo wakawa na kiu ya kutaka kujua gari limetoka kwa nani hapo sasa.
Kwani mwenyewe sikununua?
Watu watakujua hili gari limetoka kwa nani? Nani kasababisha ama ni nani kafanya hivi, mambo yamekuwa hivi. Umeona bwana? Sasa sisi tukafukua fukua kutaka kujua gari limetoka kwa nani, lakini msikize kwanza hapo Zaylissa baada ya kukabidhiwa hilo gari, alafu mimi nitakuja na mrejesho limetoka kwa tajiri gani.
Mm.
Shangwe hizo.
Hizo ni shamra shamra
Unasema
Baada ya kupokea gari, kaingia kwenye gari pale.
za anaingia kwenye gari analia.
mpya, kwa nini mpya gari mtu ananunua mpya? Anauza gari hiyo mpya mpya.
Kwani gari kauliza mpya au ya zamani?
Mpya ni mpya, mpya.
Mpya, okay.
Mpya. Lakini je, mtaalamu wa magari anaweza akatuambia ni aina gani?
Analia.
Ni aina gani?
Hata sijaiona vizuri.
Harrier.
Si Haria, wamesema Haria.
Haria.
Ni Harrier.
Anakonda sio?
Asio anakonda, asio anakonda.
Sio anakonda.
Mbona mmekataa haraka na nyie?
Mbona mmekuja kwa wingi?
Sio sasa
Ni ile ya kawaida.
La nyani, la nyani.
Mmekuja kwa wingi la nyani.
Okay, la nyani.
La nyani.
Wanaelewa.
Oh, kama la nyani sawa.
Dau.
Haria la nyani.
Yaani anasema gani sawa.
Dau. Mbona kwenye nani mmekuja kwa wingi sana? Eti sio anakonda. Yaani wote.
Unajua dunia ndo imetufikisha hapa
Mimi sikuona
Yeah.
kutokana na lifestyle zao wenyewe wasanii. Leo hii mtu akisema kwamba amejizawadia gari kwa mfano IST au kajizawadia sijui hizi ndogo ndogo labda Romeo na nini, mnaweza pia mkampongeza, lakini kinachopelekea mpaka watu watake gari gani gari gani kutokana na lifestyle ambayo watu wamekuwa wakiishi, si unaelewa?
Okay.
Ndio hiyo ambayo inapelekea gari gani
Sasa
wamekuwa wakijiweka matawi, wanajikweza.
gari gani. Kwa hiyo ndio hivyo.
na hizi gari alizotaja Dau hapo hizo si laumu si nini nini wazita nyongeza ya fuso.
Ndio hivyo.
Haina shida.
Eti
Ndio.
Madam tu tunapishana barabarani.
ukinunua fuso unapewa hicho hakina matairi na usukani.
Hamna noma.
Sasa kina matairi tena unapewa kazi sasa.
Si unakwenda kule si nyongeza.
Haya ni maneno tu ya nini, lakini gari ni gari.
Maneno tu ya alafu anasema hivyo utakuta bajaji ana.
Tunaingia wote petrol station.
Gari ni gari, sio chochote.
Tunakwenda wote.
Tuna barabarani tunapanga foleni wote, traffic anatukuta wote.
Ila mwendo tofauti gani?
Haina shida. Au ndo speed.
Mwendo tofauti bwana.
Hata binadamu sisi tunatembea tofauti.
Sisi 1290 ukafananisha na 3000.
Hata binadamu sisi tunatembea tofauti. Unavyotembea gari tofauti ninavyotembea mimi, ninavyotembea Dakota, ninavyotembea Dahu.
Eti si mradi gari.
Kwa hiyo magari hivyo hivyo hivyo.
Sawa. Sawa, sasa mimi nimesema kinachopelekea watu katika kutaka kujua ile gari gani gari gani ni kutokana na maisha ya watu jinsi ambavyo walivyoyaweka.
Walivyoweka.
Kwa hiyo na mtu anapima, yani kumbe hivyo yani.
Kwa mtu akia la nyani ndo alie.
Sawa.
Yaani mtu anachukulia hivyo. Alafu watoto wanakabidhi magari wanakuwa wanalia, ni surprise ile, hakujua.
Hey. Ndio.
Anakuwa hakujua.
Hajui. Lakini sasa huyu hapa sisi tulikuwa tunataka kujua hili limetoka kwa sponsor, kwa nani, kwa nani.
Yeah.
Ndio maana tumemtafuta sana hatujampata.
Sasa lazima mjue jamani.
Kwa nini muanze sponsor? Tuanzie hapo. Ina maana nyinyi hamuoni kama ni malkia wa nguvu huyu anaigiza?
Limetoka kwa nani na nani na nani?
Mimi naweza nikazungumza kidogo hapo kwamba Angenunua mwenyewe hizo surprise singeweza.
Master. Isingekuwa surprise.
Ingekuja surprise wao amekabidhiwa mwenyewe analia
Kwamba mpaka unalia, ina maana ni surprise, ina maana kuna mtu.
Kuna source ambayo imetoa hiyo gari.
Imetoa.
Okay, hapo sawa.
Yeah.
Kwani dau hujaona
Iwe mwenyewe huwezi kulia.
Sababu umeenda mnunua.
wewe si unajua?
Kweli nimemwona Gea mimi.
Nimefanyaje?
Yeye kanunua gari katoa mfuko wa shati Kanunua katoa mfuko wa shati.
Sasa gari mpya. Hujalia, hapo nimeelewa.
Uli.
Ila pengine Gea ungeletewa mtu katoka huko, umjui hakujui, au labda unajuana lakini hamkufika hatua
Lazima ungelia.
Amenifanyia surprise eh.
hiyo. Surprise pengine ndio ingekuwa hivyo.
Lazima ulie kwa sababu ni kitu unajua surprise ni ile ambayo hujui ndio inakuwa na utamu. Lakini surprise
Basi naye
Hadi
unaijua.
hajui.
unatetemeka. Surprise hadi unatetemeka yani.
Tetemeka.
Huyu naye hajui basi.
Ila na pia kuna surprise zingine huwa zinachanganya. Tunaonaga mabinti wale analetewa gari ajui aliyemletea nani. Umeelewa hapo?
Afu unaambia bwana mpigie simu.
Kwa sababu ana wengi.
Kikubwa hiyo.
Pigie simu aliko gari umshukuru. Unaona gari ka phone book sasa hapo.
Sawa, hii imetoka wapi?
Zailisa sijampata, lakini tukampata hapa Lamata, bosi wake Lamata, naye amefafanua, maanake ameona sasa tusije tukapotosha umma kwa kuongea kwetu, acha yeye aseme kwamba gari limetoka wapi.
Bosi wake?
Jamani.
Amejizawadia mwenyewe kwa sababu amelia na mimi kafurahi, kwa sababu unajua mtu ukiwa unaweka hela, ukiwa unatamani gari fulani labda, mimi asilimia kubwa watoto wangu wanapenda kuweka hela kwangu, kwamba akiwa na hela yake fulani anaweka, ananiambia na kitu anachotaka labda. Akishakwambia, kwa hiyo unakuta sasa mimi nilivyogundua kama Zailisa kuamkia leo ni birthday yake, nikapambana yani kuhakikisha hiyo siku ya birthday yake ndio hiyo zawadi alikuwa anatamani mwenyewe kuwa nayo. Ingewezekana kutoka hata baada ya mwezi wa 9 wa 10 huko, umeelewa? Tukasema acha tupambane, hakikishe gari alione pale gari lake mwenyewe leo, gharamikia mwenyewe kwa pesa yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kama amejizawadia. Unajua mtu yani kujizawadia kitu kama kile ni kitu bora sana, unajua eh? Yeah. Kajizawadia. Sasa hapo ni mambo ya binafsi, siwezi kusema kutamka jamani.
Mbona kurudisha nyuma tena?
Yeah, bwana,
Bwana.
Tusudi nyuma, twende mbele.
Bado eti mbona turudisha
twende mbele.
Mela ilipotoka gari.
nyuma twende mbele. Yeah.
Kwa hiyo kanunua mwenyewe kajinunulia.
Amenunua mwenyewe lakini hakujua kama ndo tayari kwa sababu alikuwa anaweka
Kwamba ndo tayari leo ananunuliwa.
Anaweka kidogo kidogo.
anatunza hela anapata, lakini alikuwa ndoto yake ninunue gari aina fulani. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo sasa utapata picha kwa nini haijakuwa Anaconda, kwa sababu mwenyewe kafanya abaaba sina abaaba hujaza kibaba.
Juhudi zake.
Kwa hiyo Anaconda kidogo parefu.
na mwenyewe alikuwa alitaka hiyo gari, sio Anaconda, hajatenga kwa sababu Anaconda, alitaka kwa sababu hiyo la nyani.
Hari ya tu mwenyewe.
Nataka hilo la nyani. Hakutaka Anaconda.
Unajua gari ni ndoto, kila mtu anataka ipo.
Ya ndoto kila mtu anaweza.
Huwezi jua. Mwingine nyewe wakati mnazungumza Anaconda, la nyani ndio ilikuwa nani shida yake.
Kweli. La nyani.
Yeah.
Unachokipenda ndo unachojizawadia.
Na mimi nampongeza.
Lakini dau nikipiga mahesabu kwenye kucruise mjini mjini humu la nyani na Anaconda. Hapana bwana, Anaconda yuko juu. Ni vile tu kipimo
Ndio.
Ni sawa.
hakijafika.
Lakini alikuwa anataka tu apate hiyo.
Kila mtu anajikuta anapojifikia ujue.
Hivi
Ajikula tu.
Usilazimishe.
Dakota, hujaona kwamba kuna gari na bei kubwa lakini mtu haimvutii?
Ipo, ni kweli, ipo.
Hujaona? Yani ina bei kubwa lakini sio chaguo langu.
Yeah, sio chaguo lake.
Pamoja na kwamba ni expensive lakini sio chaguo langu.
Mwenyewe anataka hiyo nyongeza afu.
Niongeze ya fuso.
Ndio.
Sawa. Naondoka hapo nikiwa mikono safi.
Habari ndio hiyo.
Mmeridhika eh?
Tumeridhika,
Haya.
Ushajua
kajizawadia safi,
Kwa hiyo
gari kutoka wapi, haina
nampongeza.
mmeridhika, la nyani linamtosha,
ulalamishi.
Tumpongeze kwa
tumpongeze.
Kabisa.
hatua hiyo kiukweli, hongera sana.
Anaconda baki nalo nyewe.
Hongera sana kama hivyo anavyosema bosi wake, walikuwa anawawekea wenyewe mpaka siku ambayo imefika mtu katimiza kitu chake safi. Unakuwa na amani.
Jasho lake, jasho pale hanyang'anywi na mtu sasa.
Jasho lako unakuwa na amani kitu
Jasho la mtu.
Mambo ya kuendesha kitu cha mtu afa anakuja kunyang'anya vipi?
chako.
Hilo ni jasho la mtu hilo.
Ndo maana yake.
Sawa.
Hiyo watu wanakosea sana.
Master, nakuja kwako sasa, ukae kwa kutulia vizuri.
Wewe sasa.
Karibu.
Tutizamane uso kwa macho. Master bwana, kuna wakati ilikuwa inasemekana yule mlezi wa Singida ni Yanga kulialia, yani Yanga umwambii kitu.
Kwani hilo lina utata jua hilo?
Halina utata.
Halina utata.
Basi sio mlezi wa Yanga peke yake, na mimi sio shabiki wa Yanga peke yake.
Yule hondo hondo.
Basi yule anaonekana yuko kote kwa sababu amewapa zawadi Simba.
Zawadi nini?
Amewapa zawadi. Yule bwana tulimzungumza hapa juma lililopita kwamba anasajiliwa na Simba. Yule nani Soa ambaye anatoka Ghana.
Ndio.
Habari zimetoka kwamba yule bwana akapelekwa Simba bure bureshi.
He?
Master, hili limekaaje?
Wenyewe wamesema kwa makubaliano maalum.
Bure bureshi. Bure yani bila chochote.
Ya
Na walisema mwanzo thamani yake yule anafika B. Watu wakasema Simba tunaiona wapi hapa kwenye B?
so ilitajwa dola 400,000. Dola 400,000 kwa convert into Tanzania shillings tunapata B.2 na something huko mbele na change nyingine zinabaki.
Watu wakasema hatumuoni Mo hapa kwenye B.
Inawezekana, kwa nini Mo ana hiyo ni B au kununua B.
So mimi master unanihukumu vibaya.
Hayo ni maneno
Mimi napokea dawatini hapo watu wananiletea.
hayo ni Mo ana uwezo huo wa kununua wachezaji hao, kuwalipa mshahara na kuwahudumia.
Aha.
B point fulani Mo ni kitu kidogo sana iko kwa Mo.
Sawa.
Na hata unaona mwenyewe juzi aliweka investment yake tangia atue Simba mwaka 2019 17 87.
B87.
Sasa 87 kuna moja moja hizo B.1 ngapi?
Nyingi.
Kwa hiyo ni lakini Simba kwanza Singida, Simba wenyewe hawajatangaza. Singida ndio wametangaza, wamemwaga mchezaji wao, wamempa thank you na wamemshukuru na wamemtakia kila la heri katika maisha mapya katika klabu ya Simba. Kwa hiyo officially mchezaji huyu ametoka Singida amekwenda Simba. Ni mshambuliaji ambaye ni mmoja wa washambuliaji wazuri sana katika ligi yetu, ameonyesha hilo. Alikuja msimu uliopita katika dirisha dogo, lakini huwezi kuamini alimaliza na goli 13 katika dirisha dogo.
Na kaingia awamu ya pili, mkondo wa pili kaingia.
Ndio hilo dirisha dogo, mkondo wa pili. Na mfungaji bora msimu uliopita amefunga goli 16 ambaye ni Jean Charles Ahoua, goli 16. Lakini yeye amekuja katika dirisha dogo amefunga magoli 13. Ujue ni mshambuliaji namna gani, lakini kabla hajakuja Tanzania mshambuliaji huyu tayari alishaweka jina lake midomoni kwa Watanzania wengi baada ya kuonesha kile ambacho alionyesha akiwa na Medeama. Kwa hiyo amekuja Tanzania, amecheza Singida kwa half season na msimu ujao atakuwa ameshasajiliwa Simba, ataitumikia Simba. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi hapo kabla, walitajwa Yanga, mchezaji huyu anaenda Yanga, anaenda Yanga, lakini Yanga baadaye hawakuweka wazi kama wanatamchukua, lakini mwisho wa siku amekwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu ujao atachezea Simba, na taarifa zimetoka kwamba mshambuliaji huyu Singida wamemtoa for free aende Simba kwa sababu mtoaji wa Yanga pia washa kupata mchezaji free kutoka Singida ambaye ni Faisal Salum Abdallah.
Bure.
Maneno akawa mengi sana, naona sasa hivi wamepewa na wao Simba. Kwa hiyo maneno yaendelee ama yatakuwa yamekomea hapo hatujui. Kwa hiyo anatoka Singida anakwenda Simba msimu ujao.
Okay.
Kwa hiyo vile alivyofanya Singida bila shaka ataenda kuvifanya Simba, na Simba itoke hapa ilipoisha msimu huu, pengine msimu ujao itaisha katika nafasi iliyo bora. Yule ameifunga Simba, kaifunga Azam, kaifunga Yanga katika ligi kuu. Kafunga magoli 13, matatu katoka moja kapata Simba, Yanga na Azam, kila mmoja kapata haki yake.
Matatu kayapata kwa hizi timu tatu kubwa. Haki yake.
Yanga alishinda 2-1, goli alifunga yeye. Singida alifunga nini, alimfunga Azam goli moja alifunga yeye, na Simba pia alifungwa magoli matatu, katika hii michuano ya FA, moja likifungwa na Soa.
Yeah.
Kwa hiyo Soa vilabu hivi vitatu vya Kariakoo vyote wameonja joto lake. Kwa hiyo usajili bado unaendelea, lakini Simba bado hajaanza kutangaza ile majina ambayo wamewasajili. Kwa upande wa Young Africa wao washatangaza wachezaji wengi sana wametangazwa. Simba wao bado hawajatangaza wachezaji wengi, lakini hizo ni na Simba wanaelekea katika pre-season, wanaelekea Misri. Msimu uliopita walienda Misri na msimu huu wanaenda Misri.
Sawa. Waenda Al Masry.
Na baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili moja kwa moja wataungana na kambi ya Simba ambayo inaelekea kule Misri.
Yeah. Sawa.
Na nimeona taarifa kutoka Algeria, klabu ya JS Kabylie wamewalika Simba katika, unajua hapa kuna tamasha la sijui ya wiki ya Yanga, Simba Day, nao pia wamewalika kwa tarehe 18 mwezi wa 8.
Okay.
Okay.
Sasa sijajua Simba wamerespond huo mwaliko au vipi.
Sawa.
Kwa hiyo wamewalika waende kule Algeria katika kusherehesha siku yao tarehe 18 mwezi wa 8.
Tukiondoka hapo Master, tumalizie na upande wa sajili zinazoendelea upande wa Yanga. Kumeonekana wanasajiliwa vijana wadogo tu kutoka Zanzibar, mpaka watu wanasema sasa Yanga imekuwa kama kituo cha kulelea watoto. Hizi sajili kuna yule Ninju, nani? Ninju eh? Kuna Ninju na kuna yule mwingine pia Casemiro.
Casemiro,
Unasemaje?
Wametoka timu gani?
Wanatoka Zanzibar wote.
Timu gani?
JKU na JKU mwingine ametoka Mlandege.
Mlandege.
Unajua, ngoja nikwambie, soka la sasa hivi linachezwa na vijana, na mara nyingi sana wachezaji hawa na hawapo wao.
Ndio.
Pale Yanga kuna yule Shekani ni kijana pia yupo, lakini kuna watu wazima ni huyu nani Mudathiri, kuna Baka na Yanga tuseme kwamba ina bahati sana na Wazanzibari. Wachezaji wengi sana Wazanzibari katika miaka karibuni wanafanya vizuri pale Young Africa. Kama unakumbuka tangia enzi ya Abdikasim Babi yule Mzanzibari, Cannavaro, lakini nani huyu Ngwali fubiki ya kushoto,
Cannavaro.
Namkumbukaga na yule Abdul Kadir Tash. Namkumbuka.
Tashi, wamekuja akina hawa akina Ninja, wengi sana wachezaji wengi wametoka Zanzibar, wamekuja kufanya vizuri.
Mudathir.
Mudathiri Yahya nimemtaja, Faisal Salum Abdallah, Feitoto, wote wa Zanzibar hawa, na sasa hivi bado wapo hawa akina nini akina Baka Wamekuwa na trend hapa Wazanzibari kuja kufanya vizuri katika klabu ya Yanga. Hata Bui alisajiliwa kama unamkumbuka, Makame Bui alicheza pale, na wameona kabisa wachezaji hawa wa Zanzibar ni wachezaji wenye vipaji sana, wakiwachukua katika umri huu pengine kuwapa nafasi ama kuwatoa kwa mkopo ili baadaye wakikomaa, kwa sababu wameonekana ni talent iwezi.
Namkumbuka. Warudi.
Kwa hiyo Yanga wanasajili, hata Simba nao pia wamesajili Wazanzibari wapo pale. Azam alikadhalika ndio sehemu nyingi sana, kwa sababu hata mchezaji kutoka wale alikuwa academy ya Azam akarudi kule Zanzibar. Kwa hiyo timu hizi wanaenda kule kwa sababu kule Zanzibar ni moja ya sehemu ambayo inatoa vipaji vizuri sana vya soka, na Wazanzibari akijua anajua. Mchezaji wa Zanzibari mpira akijua anajua. Kwa hiyo wanaona hiyo ndio trend ya kwao kwenda kusajili kule wachezaji. Kwa hiyo na si haba, kwa sababu Zanzibar kama ni watu wachezaji wazuri, ukiwasajili kuja hapa wanakupa unachokihitaji, sio kitu kibaya. Kwa hiyo usajili wa Yanga kwenda kusajili wachezaji wengi wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar wengi pia wanafanikiwa ndani ya klabu ya Yanga.
Okay.
Sawa.
Na kingine zaidi, makamu mwenyekiti wa Young Africa ni Mzanzibari Alfat.
Wa Yanga Arafat.
Kwa hiyo kama unaona fursa, why not asiwape fursa wachezaji ambao pengine wanaona pale Yanga itakuja inawasaidia.
Kabisa.
Sawa. Gea.
Niambie.
Gea.
Unateta?
Nazungumza na Gea hapa bwana.
Kama kawa.
Gea, tumeona tayari ndoa imejibu.
Ya Jux na Priscilla.
Lakini sasa waja washajua kwamba kutakuwa kuna kiumbe cha aina gani.
Sio kama wenyewe watakuwa wameweka wazi hao.
Umeona, kwa sababu hamna taarifa, hawajasema kwamba atakuwa mea okay, ila tu vile zile nani walizokuwa wameshikashika zile ndo watu sasa nataka kujiuliza watu wana macho kiasi gani kwenda kuzoom mpaka kuona ile picha na kujua ke na me ni nini.
Lakini tayari watu washaanza. Kama yule mtoto ni wa kiume wa kike.
Hilo ndo sasa limeniweka yani kwa sababu ile ni picha ndani ya picha, umeelewa? Sasa una zoom vipi na picha zile huwa hazitokei kama picha ambayo nitakupiga wewe Gea hivi ya muonekano. Zile ni picha za kitaaluma za kisayansi.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni picha ile ambayo inabidi uwe na jicho la ziada ama la kidaktari ndio uweze kujua. Lakini watu washasema. Na kuna wengine wakaenda mbali wakaja hadi mapacha.
Akafanya baby shower.
Tayari mzigo akatokea hii hapo,
Wameshafanya? Ndo baby shower hiyo.
akatokea mmoja Gea akakwambia hamna mapacha wakaagi tumbo la hivyo.
Ila kama naona tumbo lake limefutuka ghafla.
Umeona kazi hiyo?
Yaani unaona Priscilla kaenda speed mambo yake. Hapo hapo ndo, hapo hapo, yani mambo speed.
Faster faster.
Kwani sio ilikuwa mwezi wa ngapi ile?
Nyie sasa waje.
Sio muda mrefu.
Sherehe zake.
Ingie nitafuteni ilikuwa lini mpige hesabu zenu. Muda mna.
Tumbo lake yani kabisa tumbo lilikuwa halionekani unajua.
La umbea details
Lakini naona sasa hivi akionekana tumbo linaonekana limefutuka sasa.
Kubwa.
Ila la umbea details, uwe na details za kutosha ndio umbea unakuwa umeshiba.
Kwa kweli. Kumbe mpaka baby shower imefanyika.
Sema hamtupumzishi, yani mkitoa hiki mnaweka hiki, mkitoa hiki mnaweka hiki.
Hongera zake.
Safi sana.
Ila Gea, sasa tumbo unajuaje pale kama kuna mapacha ama kuna mmoja kwa utaalamu wako wa kibiolojia?
Wanapenda shamra shamra. Uwezo hapana, mpaka uende kwa nani, kwa wataalamu.
He, Gea tena na utaalamu wa kibiolojia. Patamu hapo.
Pale mpaka daktari.
Asante sana kwa Selcom Pesa.
Hizi ndizo zenyewe. Halafu za moto.
Yani.